Habari YouTube, karibuni tena chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace, basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Kama ni mwenyeji, basi karibu tena. Na katika video hii ya leo nimewaletea kitu cha muhimu, kitu ambacho ni shida kwa watu wengi sana. Nimewaleteeni namna ya kuzuia miwasho kwenye nywele zenu, iwe ya dawa, iwe ya asili. Miwasho ina sababu zake, na sio kila miwasho inatokana na mba. Hapana, kuna watu ambao unakuta mtu hauna mba kabisa kichwani, lakini nywele ni zinawasha kila muda, unajikuna na haujui maybe sababu ni nini. Kwa hiyo leo nimewaletea namna ya kuzuia miwasho hiyo, na kama una miwasho basi utapata tiba ya namna ya kuitoa miwasho hiyo ili uendelee kupata raha ya kuhudumia nywele zako. Karibuni sana. Okay, basi kama una miwasho imekusumbua muda mrefu, hujui sababu ni nini, umehangaika na dawa nyingi maybe na hauna mba, basi naomba ufuate vitu vifuatavyo au ushauri ufuatavyo na tiba nitakayotoa na itakusaidia sana. Endapo utafuatilia kila kitu, basi utasahau hiyo shida ya miwasho. Unajua la kuhudumia nywele usiwashwe. Yaani kuna mtu unawashwa mpaka unatamani uende ukanyoe, unawashwa unaenda kuosha, lakini bado tena inajirudia kutokana na sababu fulani fulani ambazo sababu ni wewe mwenyewe, ambavyo vitu ambavyo unavifanya ndio vinasababisha miwasho hiyo isiishe. Kwa hiyo nataka kuelezea kitu kimoja baada ya kingine, vitu ambavyo vitakusaidia kusahau kabisa shida ya miwasho. Okay, basi kitu namba moja, ili kuzuia miwasho unatakiwa usitumie bidhaa za nywele ambazo zina sulfur, zina alcohol, zina mineral oil, zina paraben. Yaani unapokuwa umeenda kununua bidhaa, make sure unasoma yale maelezo. Hakikisha imeandikwa no sulfur, no paraben, no mineral oil. Endapo hivyo vitu vimo, basi hiyo bidhaa sio nzuri kwa ajili ya nywele zako. Na watu wengi ambao mnatumia bidhaa za hivyo mnaishia kuwashwa, nywele zinakakamaa, yaani nywele hazileti matokeo mazuri, hata kama bidhaa ni aje, lakini matokeo mazuri hayatokei. Yaani muwasho lazima upate, nywele lazima ikakamae, ibadilike rangi, iwe mbaya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa maintain kwa kufanya nini? Kwa kuacha kutumia bidhaa hizo. Najua kabisa kwamba bidhaa ambazo hazina sulfur mara nyingi ni zina gharama, yaani kuanzia 10,000 na kuendelea. Lakini kwa sababu unapenda nywele zako, nywele zikiwa zinawasha zile zinaboa, uweze kuzihudumia vizuri. Kwa kuwa unapenda nywele zako, basi jitoe tu gharama hiyo uweze kununua nini? Uweze kununua hizo bidhaa ambazo hazina sulfur, hazina alcohol, hazina mineral oil, ili uweze kuhudumia nywele zako vizuri bila miwasho, bila misumbuko. Na imani umenielewa. Okay, kitu kingine ni kwamba endapo umetumia steaming fulani imekukataa, inakuletea miwasho, nywele kichwa kinawasha, ngozi inawasha. Unajua kuna zile steaming ambayo maybe umeona mtu fulani anatumia steaming fulani na wewe ukatamani, umeitamani uitumie. Sawa? Ni vizuri kutamani kutumia steaming, yani ni vizuri kujaribu steaming mpya mpya, kwa sababu unapokuwa unajaribu ndipo utakapokuja kujua kwamba steaming gani ni nzuri kwako, ipi ni mbaya kwako. Unaona? Kwa hiyo endapo umetumia steaming fulani ukaona imekukataa, imekuletea miwasho, basi naomba uiache, usitumie tena. Maana unapokuwa unaendelea kuitumia ndio inakuongezea tatizo ya kuwashwa, ya kuwashwa, ya kuwashwa. Unaweza kujua kama ni steaming ndio inakusababishia. Unaweza kusema labda nimetumia mafuta gani yananiwasha, kumbe ni ile steaming ambayo umetumia. Kwa hiyo endapo umebadilisha steaming ukaona unawashwa, basi ujue shida ni ile steaming. Kwa hiyo uiache, usitumie tena. Tumia ile ambayo inakukubaliki. Maana hiyo ambayo inakuletea miwasho basi ikukataa. Kama inakuwasha basi itakukatia nywele, itakamaza nywele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona miwashwa iache. Okay, basi kitu kingine ni kwamba usiruhusu kukaa na uchafu kwenye nywele zako. Yaani ule uchafu unaenda kugandamiza, yaani uchafu unagandiana kwenye nywele zako kwa muda mrefu. Kwa mfano huoshi nywele, kuna watu ambao hawaoshi nywele hata baada ya miezi miwili, mwezi na nusu. Kwa hiyo unakuta nywele akija kuachia hivi nywele zake ni zimejaa weupe weupe, uchafu umegandiana kwenye nywele, kwenye ngozi ya kichwa, uchafu aina mbalimbali umegandiana. Ule uchafu kiukweli lazima uwashwe. Ni hapo sio nywele tu, hata kama ni mwilini, usipooga leo ile jasho limegandiana mwilini, lazima uwashwe. Kwa hiyo pia na kichwa ni hivyo hivyo. Endapo umekaa na ule uchafu kwa muda mrefu, uchafu umegandiana kwenye ngozi, lazima uwashe, lazima utengeneze bakteria, rahisi kupata mba. Kwa hiyo yani usiruhusu nywele zako zikae na uchafu. Kama una shida kuwashwa sana, jichunguze. Maybe unachelewa kuosha nywele zako. Kwa hiyo uchafu unakuwa mwingi kichwani, unasababisha uwasho kwa muda mrefu, yani kila muda tupo unawashwa. Kwa hiyo hiyo ndio shida nyingine. Kwa hiyo jitahidini muoshe nywele zenu at least mara mbili kwa mwezi, yani kila baada ya wiki 2 unaosha nywele zako. Hiyo shida utaisikia mwasho kiukweli. Kitu kingine ambacho ni wengi sana yaani ndio ni sababu ya wengi sana tuseme ni kukaa na style kwa muda mrefu. Let's say especially style za rasta hizi. Unajua unapokuwa umeongezea nywele kwenye nywele yako, Alafu ukakaa nayo muda mrefu, ni rahisi sana kupata miwasho kwa sababu ile joto nini, yani vitu kama hivyo, umeenda juani nini, joto linajigenerate humo ndani kwa ndani. Kwa hiyo yani miwasho ni ile jasho inaenda kukaa muda mrefu, yani lazima uwashwe. Ndio maana watu wengi ambao mnasuka rasta, yani kuwashwa ni lazima. Ni vizuri kusuka rasta, lakini usikae nazo muda mrefu sana. Yaani the more unavyokaa nazo muda mrefu ndo zinatunza ule uchafu, lile jasho, uchafu unavyokaa muda mrefu mle ni lazima uwashwe. Kwa hiyo kama unakaa na nywele muda mrefu unawashwa, basi punguza huo muda ambao unakaa nao ili uweze kupata muda wa kuhudumia nywele zako unaziosha. Na pia msibandike bandua style, bandike bandua style. Nywele zako zipate muda wa kupumua. At least ukipumua sasa hivi unakaa hata mwezi mmoja unasuka tu nywele za mikono nzuri au zile natural hair styles. Then ndo unakuja unafanya nini? Unakuja tena unasuka style zako, maana sio kila mtu anapenda kusuka nywele za natural hair. Kwa hiyo hapo at least utapunguza hiyo miwasho. Okay, basi kama unapatwa na shida hizo mbalimbali hapo juu ambazo nimeziongelea hapo nyuma, basi naomba uzingatie hayo mambo ambayo nimeongelea hapo nyuma ili uweze kupata matokeo mazuri. Lakini kama miwasho inakusumbua muda mrefu na umeshafanya hayo mambo yote hapo nyuma, utumie bidhaa zenye sulfur, ukae na nywele muda mrefu, utunzi uchafu kwenye nywele, lakini bado unapata mwasho, basi naomba utumie tiba hii hapa, itakusaidia. Kwa mfano umeosha nywele leo, si ndio? Osha nywele zako na shampoo yako nzuri ambayo haina sulfur. Ukishaosha nywele vizuri, basi hakikisha unafanya nini? Unachukua maji ya limao, limao lile kamue maji yake tu, limao lile la dukani. Maana kwa mtu ashakuuliza maji ya limao yanapatikana wapi? Ni limao lile la dukani. Unachukua unakamua maji yake, lile la 200 sio 100, unakamua. Then baada ya hapo unachukua na tangawizi unaikuangua, unakamulia maji yake kwenye ile limao. Baada ya hapo unaosha nywele zako na shampoo ambayo haina sulfur. Baada ya hapo unachukua ule mchanganyiko wa maji ya limao na tangawizi, unakuja unapaka kwenye ngozi ya kichwa. Unapaka hivyo, unavaa kofia kwa muda wa lisali moja, unakuja unaosha na maji mengi. Then unapaka mafuta, usiruhusu ngozi iwe kavu kabisa. Unaona eh? Unapaka mafuta kwenye ngozi yako, basi shida ya miwasho utaisahau. Unapokuwa unatumia hii tiba, make sure ni vitu vya hapo nyuma ambavyo nimevisema unaviacha. Endapo tu unafanya hii steaming, hii tiba ya limao na tangawizi, alafu tena unasuka unakaa na nywele mwezi na miezi na nusu, bado ule uchafu utaundikana tena, utawashwa kama kawaida. Endapo unafanya hivyo lakini unatumia bidhaa zenye sulfur, bado utawashwa. Kwa hiyo acha hivyo, then utumie hii tiba afu uende kiasili zaidi, na imani miwasho itaisha kabisa, utasahau kabisa hiyo shida. Okay wapendwa, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umeipenda, naomba usubscribe, naomba ushare kwa marafiki zako wote ambao wanasumbuliwa na miwasho ya nywele. Na pia naomba niwakumbushe wale wote ambao mnanitafuta kwenye namba za simu, ni wengi mno. Yaani natafuta na watu wengi, yaani nashindwa nimjibu nani nimwache nani. Ndio maana nawaomba sana, kama mtu ana shida yote ile, naomba uweke comment yako kwenye hiyo video hapa chini au video yote ambayo umeiangalia, ili mimi nikujibu pale. Maana wananitafuta watu wengi na watu wanakuwa na swali moja. Naomba nisaidie namna ya kutunza nywele zangu, ndio naanza matunzo ya nywele. Na mwingine tena hivyo, na mwingine tena hivyo, na mwingine, watu wengi kweli. Lakini endapo umecomment kwenye video hii nikakujibu, basi watu wengi wakija kuangalia comment na majibu yangu, hawatanitafuta mimi tena, kwa sababu washapata pale pale kile kitu. Kwa hiyo naomba comment kwa manufaa ya wote. Nawapenda sana na nawatakieni siku njema. Bye.